Tusonge mbele ambapo Rais Dr. William Ruto amesema kuwa serikali ya Kenya itazidisha juhudi zake ili kuandaa tena mkondo mwingine wa kusisimua wa mashindano ya Safari Rally Kenya ambao ni watatu kwenye msururu wa WRC baada ya mikondo ya Rally Monte Carlo na Rally Sweden, wakati wa sherehe za kuzawadi washindi ambapo dereva wa Finland Kalle Rovanpera alitoa ubingwa wa Safari Rally. Rais Ruto alitoa changamoto kwa sekta ya kibinafsi kuchangia uandalizi bora wa mashindano hayo yanayoendelea kuwavutia mashabiki zaidi humu nchini na kote duniani.
RT Elfyn Evans and Scott Martin.
We've yet demonstrated as a country our expertise, our hospitality, our splendor as a nation, our tourist attraction as a country. And let me promise our visitors that added on to what they have seen this year, next year we want to make this event a truly exciting experience. We are willing to cede space as government. We will continue to backstop and to support this event. I would want to encourage the private sector, people in enterprise, to participate in this event, to sponsor parts of this event so that we can all benefit from what Safari Rally is.
This rally has witnessed the culmination of a restructuring process that we have been undertaking on your instructions and with your involvement, Your Excellency, to make the WRC Safari Rally project better, more efficient, and more cost effective. We want to assure you and our partners that we'll continue this process of reforming, improving this project so that it can deliver at the highest standard.